Friji, habari yako?
Mashallah, mashallah, mashallah. Ujambo?
Jambo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hiyo ya Kizenji kabisa.
Hii yenyewe bana, huku Zenji huku watu wako serious na mfungo. Kuna somo watu wa bara wanapaswa kuipata. Nimefika asubuhi huku mimi, yaani kuna sehemu nilikuwa na vizia tu hata soda, ndugu yangu, naambiwa kuwa makini bana, hiyo soda inabidi unywe huko unajificha.
Zimekupiga za uso.
Ukikutwa na kunywa ili inaweza kukutia huko huko Zanzibar.
Lakini Zanzibar unaionaje?
Zanzibar raha, Zanzibar raha, anataka na aje, ila hali ya hewa sema ni joto sana, Inazidi la Bongo.
Inazidi la Bongo.
Sema ninachopenda Zanzibar bana, watu wao bana ni wakarimu, hawana shida. Alafu mimi Friji Bovu watu wananikubali, kwa hiyo mimi nafurahia kila mahali nikipita sikia Friji Bovu, Friji Bovu, na enjoy mimi kila kona. Alafu Zanzibar si ndogo, kwa hiyo wakikuona wanafurahia, wanakuwa excited. Kwa hiyo Zanzibar kuzuri bwana.
Sawa bwana Friji, sasa tuendelee katika dabi ya siku hii ya leo. Simba pamoja na Yanga bila shaka. Kwanza kabisa tuanze kwa mwamuzi. Simba mnaonekana mna wasiwasi sana na juu ya swala hili la mwamuzi ambaye ameweza kupangwa hapo Nasoro Mwinchui. Ili kwako kwanza limekaaje siku ya leo? Hautompiga mtu ngumi kweli?
Mwinchui ni mwamuzi mzuri sana, lakini kwa level ya dabi kama vile atoshi, anapaswa kuprove kwenye hii dabi ya leo, kwa sababu Nasoro Mwinchui kuchezesha dabi ni nadra kumuona. Lakini pia hata kwenye ligi Nasoro Mwinchui amekuwa na makosa yake mengi tu. Mechi ya Yanga na Kagera Sugar nakumbuka aliwapa Yanga penalty mbili za uongo. Moja Stephane Aziz Ki alikosa, Pacome akafunga nyingine. Amekuwa ni mwamuzi wa maamuzi. Na maamuzi wa maamuzi ni ule mwamuzi ambaye hata kama mechi imekuelemea wewe giant, timu kubwa lazima ipate matokeo kivyovyote vile. Msimu jana of course alichezesha mechi kadhaa, mechi za Yanga saba, Yanga zote walishinda, lakini pia hata Simba walipata nafasi ya kuchezeshwa na Nasoro Mwinchui na mechi zao tano pia Simba walishinda. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu mwenzake, kwa sababu kama ni Simba nao walishinda, Yanga pia walishinda, lakini maamuzi ambayo huwa anayafanya dhidi mechi ya Yanga akiwa anacheza makosa madogo madogo yanakuwa mengi, lakini sio yale makosa ya kuumiza, sababu Yanga anaweza akashinda goli tatu goli nne, labda makosa yake magoli mawili anaweza akawa labda kidogo yana mushkel, lakini kwa sababu Yanga tayari anakuwa ameshinda, story inakuwa sio kubwa sana kwake. Lakini light kama ingekuwa game inakuwa sare alafu Yanga analazimishwa apate matokeo, Nasoro Mwinchui angekuwa kwenye midomo ya watu. Lakini kingine ni mwamuzi ambaye huwa hana makosa yale ya kujirudia kama maamuzi wengine, na ukiangalia rekodi zinasema Nasoro Mwinchui hajafungiwa kama waamuzi wengine ambao wanafungiwa. Nasoro Mwinchui kamati ya saa 72 huwa anazikosa, yani kila akijaribu kupepesa kutafuta wanakuta makosa ya kibinadamu, sio yale makosa ya kukusudia. So ni hicho ambacho wamekiona. Nafikiri kamati pia wameangalia busara, kwa sababu unafahamu pia dabi iliyopita Simba na Yanga walienda kuchukua mwamuzi nje huko. TFF na bodi ya ligi na kamati walifikiria wakaenda kuleta waamuzi kutoka kule nchini Misri pale. Lakini bado Simba alifungwa. So nafikiri hakuna haja sana ya kulalamika kuhusu mwamuzi. Wana Simba wanapaswa kupambana kushinda hii mechi kwa sababu hii mechi ni ya kwao na wao wanahitaji hii mechi kuliko Yanga wanavyohitaji. Wamefungwa mara sita mfululizo, kigezo kisiwe mwamuzi. Mwamuzi anaweza akakosea hata VAR ikiwepo, mwamuzi anaweza akakosea. Na tena tunaona VAR ipo Uingereza. Jana Manchester City jana walipata timu ile ya Leeds, mchezaji wa Manchester City alinawa, ilikuwa ni mpira wa set pieces, lakini hawajaenda kwenye VAR. So kama VAR haifanyi kazi, mwamuzi nani asikosee? So tumwache leo Nasoro Mwinchui apambane, tuone mwisho wa siku itakuwaje. Lakini tahadhari kwake ni kwamba hii mechi ina pressure, ina tension, mechi itakuwa na kasi, intensity hali ya juu sana. Sasa yeye kama Mwinchui age yake imeenda, tunajua anapaswa kuhakikisha anapambana ili astaafu vizuri, kwa sababu unajua mwisho mwisho wake wa mpira umefika. Anahitaji utulivu na anahitaji kutafsiri kila tukio, kwa sababu akipitwa na tukio moja tu ameumia. Anicet Oura anakimbia, Libasse Gueye anakimbia, Loemba anakimbia, Pacome anakimbia, Max anakimbia, Allan Okello anakimbia, hao wote wana kasi. Kwa hiyo lazima atafsiri kila tukio kwa ufasaha ili basi yasije akatokea kutokea, kwa sababu tumemsikia Wallace Karia, rais wa TFF, jana amesema kama mwamuzi ataharibu dabi, sio tu kumfungia, watamshtaki. Sasa kwa mara ya kwanza nitaona mwamuzi anaenda kushtakiwa Kitu ambacho kwenye historia ipo na hata kanuni zetu haziruhusu waamuzi kushtakiwa. Sasa atashtakiwa wapi? Tutafahamu. Yes.
Lakini pia Friji, hii dabi kwa jinsi ambavyo unaitizama unaona itashinda wapi? Nje ya uwanja haswa au ndani ya uwanja? Maana tangia siku ya jana bwana tumeona mambo yalikuwa si haba nje ya uwanja siku ya jana. Hii kwa upande wako unaonaje? Kwanza umeanza kwa kucheka.
Kuna timu mbili za hapa Bongo, lakini timu moja inashinda sana nje ya uwanja. Yanga ni timu ambayo sasa hivi inawekeza sana nje ya uwanja na hiyo iko wazi, inajulikana, na ukiona wanashinda ni labda Simba amejifunga ama imetokea mwamuzi kashafanya yake, kwa sababu hata ile mechi ya Arajiga kuna mechi moja alifanya makosa Simba akafunga goli ambalo ni kosa la kwake yeye. So asilimia kubwa Simba amekuwa akionewa sana nje na ndani ya uwanja.
Friji, kwamba nyie hamchezi nje ya uwanja?
Ya, kwa sababu zamani Simba alikuwa na windi sana Yanga nje ya uwanja.
Jana kuna clip ya Ally Kamwe alionyesha akasema hawa ndio ambao wanakomboa.
Ally Kamwe ameonyesha wakati hata wao wanafanya vitu. Unajua mimi kwanza sitaki kuamini ushirikina, hicho cha kwanza. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu nikianza kuongelea ushirikina nitakuwa mpuuzi. Mimi hali alichokionyesha ile ni alikuwa anajaribu kuwahadaa, lakini ni vitu ambavyo vya ovyo. Hakupaswa mtu kama yeye afisa habari mkubwa kuposti. Naweza kusema anakosa ustahimilivu, anakosa kifua. Ahmed Ally angekuwa ndio yuko Yanga, no, Ahmed Ally anakuwa Ali kama ndo angekuwa yuko Simba, wamefungwa mara 6 na Yanga, wamenyang'anywa ubingwa mara 4 mfululizo. Ally Kamwe asingeendelea kuwepo pale, hana hicho kifua. Sasa jana ametuonyesha video ambayo hiyo video wewe nikikuuliza uliona kuna mtu kaenda kuchimba vitu pale? Nijibu hapo, uliona? Uliona? Wewe si umefunga mwezi mtukufu? Uliona? Mimi binafsi niliona watu wanatembea. Kuinama niliona, lakini kuinama kule mtu asiiname sasa. Yaani
Friji, unainama vipi kwenye uwanja? Uwanja umesha uko sawa.
Ina maana Zanzibar leo tunapeana amri kwa bwana, ukienda Zanzibar usiiname. Acheni mambo yenu bwana.
Sio uwanjani.
Sasa uwanjani mtu asiiname jamani. Je,
Uwanjani unacheza sio kuinama.
Kama alikuwa anafunga viatu, mtu kainama pale. Mtu kuinama anasema mtu amefukia kitu.
Friji unakwea.
Kufukia, haya kati ya Yanga na Simba nani anafukia vitu?
Tujuze.
Unajua haya mambo hayo ya kishirikina hebu yawekwe mbali, tuongelee fact. Wamewekeza nguvu kubwa sana nje ya uwanja. Kama mpira unachezwa ule mpira unachezwa, Simba mbona mechi nyepesi kabisa kwao. Yaani kama watasema mechi iwekwe hapo uwanjani, mpira uwekwe kati, Simba anamaliza Aha.
leo hii.
Sasa Simba ukiangalia wana wachezaji ambao wengi wana uchu, wengi tamani huu mchezo.
Dube ana magoli 5 na nahisi leo pia atakuwa na kiu zaidi ya kuendeleza kufunga mabao yake.
Kabisa, lakini hii ni dabi. Dabi wanaibukaga watu ambao hawajui. Unaweza leo ukamfikiria Depu, unaweza ukamfikiria Dube, lakini ukashangaa Okelo ndo amewaka leo. Mara anajipigia hata hat-trick pale, sio? Kwa hiyo dabi siku zote inaamuliwa na mtu usiyemjua. Na kwa upande wa Simba faida walionayo wachezaji wengi ni wapya, sio wale ambao walitumika misimu mitatu minne nyuma, tayari walikuwa na mazoea, wanacheza kawaida, yani wakifungwa fresh. Hawa sasa hivi wamekuja na kocha mpya, alafu wachezaji ukiangalia wana uchu, wanatamani kutengeneza majina yao, wanatamani kuwapa furaha mashabiki wao. Na hata ukiangalia namna wanacheza wana kitu na wana kitu kikubwa sana.
Simba.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo Yanga leo akishinda
tajia watu hatari hapo. Anicet Oura, yule Ura yule Baka leo ndo akipangwa, Ura anapopenda kutembea kwenye box, naiona kabisa kadi nyekundu pale. Naona penalti pale. Lazima watu wacheze kwa discipline sana na lazima mabeki wa Yanga wale leo wakiwa wameshiba kwelikweli mechi. Najua wamefunga na futari pale, kufuturu pale waga uruhusiwi kula sana ukifunga. Uli ukifunga kidogo tu unalainisha lainisha mwili. Kwa hiyo Anicet Oura ana miguvu, miguu yake na nguvu, kumnyang'anya mipira miguuni ni kazi sana.
Kwa maelezo yako Friji, ni kama Yanga akishinda leo ni mambo ya nje ya uwanja, ila Simba akishinda ni ndani ya uwanja.
Nimetoka kusema kwa miaka hivi karibuni Yanga amekuwa akishinda nje ya uwanja. Wao wenyewe wamekiri. Kwani Ramadhani Kayoko alifungiwa kwa sababu gani? Si kwa sababu Kibu amepigwa kwenye box mara ngapi? Penalty kibao Simba amenyimwa pale. Lakini angalia Arajiga naye aliwanyima Simba hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hao waamuzi, lakini pia nguvu kubwa, msukumo ambao wanauweka. Lakini Simba haya mambo kama waliacha tangu amefariki Zakaria Hans Poppe nje ya uwanja kama vile hawadili sana. Kama jana ndo nilianza kuona mvutano ulikuwa mkubwa.
Magori na timu yake kama jana ndio walianza kumsukuma, lakini ni kwa sababu wanaitaka dabi. Kufungwa mara nyingi, kufungwa mara sita sio kitu kidogo. Kwa kwangu nafikiri Yanga anaenda akiwa na confidence, kwa maana anajiamini kwa sababu amefunga mara nyingi na ameshinda mara sita mfululizo, lakini pia anataka kuongeza gap la points. Yanga na pointi 5 mbele ya Simba saizi, akimpiga na anakuwa na 8. Kumfikia mtu aliyofikisha pointi 8 na kwenda kuchukua ubingwa mbele yake ni ngumu sana. Yaani usubiri jamaa apoteze mechi mbili na sare moja, kitu ambacho sio kitu kirahisi kabisa. Yaani apoteze mechi mbili alafu atoke sare mbili ni kitu ambacho ni kigumu sana. So nafikiri Simba leo atakuwa anataka kufuta uteja, anataka kurejesha furaha, lakini Yanga atataka kuendelea pale alikoishia. Simba leo ili waweze kushinda mechi wanapaswa kupambania jezi yao. Kwa kila mchezaji anapaswa kutumia nafasi ambayo anapata. Na katika vitu ambavyo huwa Simba wanafeli, wanatengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, alafu wanashindwa kuzitumia, halafu kwenda kumaliza dakika 90 ni ngumu kwao kushinda, kwa sababu kipindi cha pili huwa Yanga ndo wanacheza. Simba kipindi cha kwanza waga ni cha kwao. So hii mechi kama wanataka wamalize, wacheze kwa nguvu, washinde, wapate matokeo haraka sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakati Yanga anakuja, Simba wazibe mianya yote. So nafikiri akitumia mbinu hiyo anaweza akamsambaratisha, lakini akienda kwa mazoea, Yanga ame maintain kikosi chake na Max pale pale. Huyo Max kila siku anatia chumvi kwenye kidonda. Bado ana Dube, wana Depu. Hawa Dube anawajua Simba. Depu ndo mpya, anafunga sana magoli. Alafu unamuongeza mtu kama Pacome Zouzoua ambaye tayari alikuwa na majeraha, ameanza mazoezi kwa ajili ya hii mechi. Ukiangalia chini una Mudathir, una Duke Abuya, Damaru anawajua Simba. Chini kule ukienda Bakari Nondo Mwamnyeto, Jobu, Baka, Djigui Diarra, Mwenda, kuna Zimbwe. Hao wote wanawajua Simba. So Yanga wana advantage kubwa sana kwenye mechi. Kwa hiyo kitakachoenda kuamua mechi na matokeo ya mwisho ni mbinu za walimu na wachezaji kujitoa 100% ndio tunaweza tukaona nani anaenda kuondoka na ushindi siku ya leo.
Shukrani Friji.